Wachokonozi.
Mambo vipi? Hii ni Wachokonozi, tuko hewani, tuko angani, tunaendelea. Tukio la jana kwenye Sports and Game limeshitua mashabiki, pengine viongozi wa TFF na wale kwenye benchi la viongozi wanaweza pengine wanajua lengo lao ni nini, lakini mashabiki moja wameshtushwa kihisia kuahirishwa kwa mechi ile ambayo ni mechi inayotikisa Tanzania, East Africa na Afrika pengine.
Mm. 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 Mm.
Ni mechi kuahirishwa imetikisa sana, na kwa sababu mimi nataka tuongelee tu kitu kimoja, kwa sababu watu wengi wameongelea kuhusu upande wa michezo zaidi, lakini mashabiki wengi wameumizwa ama wameumia kihisia.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kitu hiki kisaikolojia kinaathiri vipi michezo kwenye nchi yetu au bara letu la Kiafrika?
Mm. Okay. Nadhani nimewahi kuzungumza kipindi kilichoisha nikasema kwamba mimi ni moja ya watu ambaye naweza nikawa mtu wa mwisho kwenye nchi hii kuunga mkono biashara zinaitwa goli la mama.
Naam, naam. Ndio, ndio. Mtu wa mwisho kabisa.
Naweza nikawa mtu wa mwisho kuunga mkono na naweza nikawa mtu wa kwanza kuuliwa kwa kutounga mkono.
Kuuawa.
Yes, kwa sababu gani nasema hivyo?
Naam, naam.
Nasema hivyo kwa sababu nikiangalia mfumo wetu wa michezo nchi hii, hatuko serious kwa kujua kwamba michezo ni karia za watu, michezo ni tiba ya watu.
Naam. Ni tiba ile.
Kwa hiyo hatuko serious. Hiyo mimi sishangai hii wale wanaofanya TFF na hiyo bodi yao ya mchongoma, kwa sababu mambo haya sisi kupuuza michezo na kudharau wananchi au kudharau wana michezo ni kitu kilianza toka zama za Mungai kufutwa UMITASHUMTA.
Ndio. Naam, naam.
Kwa hiyo inaonekana ni asili ya baadhi ya viongozi wa taifa letu kudharau hii tasnia ya michezo.
Na kuchezea chezea michezo.
Alafu inatuonyesha pia kwamba nchi hii viongozi wanapenda sana kucheza na hisia za watu.
Okay.
Sio, umenipata eh?
Naam, naam.
Kitu ambacho ni kibaya kwa sababu sports is about passion. Unapoondoa passion kwenye michezo, hata uwekeze kiasi gani. Ndio maana Uingereza ili waweze kuwa na ile ligi bora waliwekeza kwanza kwenye passion, walikuwa na ile ajenda kwamba kila nyumba kuwe na shabiki wa mchezo.
Okay.
Wakatoka pale wakaenda kwamba kila nyumba kuwe na mwanamichezo.
Naam, naam.
Ndio maana ligi ya Uingereza unaona iko kwenye peak sana kufuatiliwa duniani kwa sababu waliwekeza kwenye passion. Na ndio maana unaona hata wanavyoionyesha kwenye TV, matukio ambayo videographer wana catch ni matukio ambayo yanaonyesha emotions na passions. Sasa tunapokuja hapa kwetu, yes, hapa kwetu moja ya kitu ambacho mechi ya hiyo ya jana imefanya ni tarehe 8.
Turudi sasa kwa tukio la jana. Jana tarehe 20 na ngapi? Tarehe 8.
Moja ya kitu ambacho mechi ya jana imefanya kwanza ni kuua morali ya watu kwenye michezo.
Tarehe 8.
Alafu pili, mimi nimependa kwa sababu imedhihirisha umbumbumbu wa wale wanaoongoza idara ya michezo nchini kwetu, hususan TFF. Bahati mbaya nzuri, wengine nishakutana nao personally.
Naam, naam.
Kwa hiyo unajua tunavilaza kiasi gani kwenye swala zima la mchezo wa mpira wa miguu. Alafu kingine ambacho nakiona ni kwamba kisaikolojia michezo inagusa hisia za watu. Watu wengi kwenye michezo wanatumia hisia. Kwa hiyo watu wengi wameumia kiukweli, ni wagonjwa mpaka sasa hivi wa kihisia, kitu ambacho kwenye nchi zilizoendelea kucheza na hisia za watu ni kosa kubwa.
Ni wagonjwa kabisa. Kwa hiyo kama mtaalamu wa saikolojia na tabia za binadamu au tabia za watu, kwa tukio la jana unadhani kuna watu wameelezea pale kwamba wametoka Kigoma mpaka Dar es Salaam hapa, kuna gharama wamezitumia hizo gharama kama shilingi 300,000 mpaka amefika hapa, amelala loji na nini.
Yes. Yes. Yeah. Mm. Mm. Yes. Yeah. Mm.
Anasema ningewanunulia hata watoto wangu mashati na vifaa vya shule angalau basi kuliko tukio lililofanyika hapa. Kwa hiyo imeathiri kwa namna moja au nyingine.
Imewaathiri kihisia, imewaathiri kiakili, imewaathiri kiuchumi, kwa sababu watu wengi michezo, mashabiki wanachukulia ni kitu serious, sio kitu cha bla bla.
Ndio.
Sasa shida ni kwamba mifumo yetu ni kwamba inaongozwa na watu ambao wana interest binafsi, Sio interest jumuishi.
Okay.
Umeona? Yaani kiongozi mimi naweza nikasema viongozi wa TFF wanaongoza TFF kama kafamilia kao.
Ndio.
Kwa sababu kama wangekuwa wanaongoza TFF kama shirikisho la soka Tanzania, shirikisho la soka halidili tu na vilabu au kanuni za michezo, unadili mpaka na mashabiki. Yaani mimi ningekuwa mmoja wa wanamichezo nchini, ningehamasisha Watanzania, labda niseme nahamasisha Watanzania wasihudhurie mechi nyingine yoyote ya timu ya taifa.
Kwa nini?
Kwa sababu ni dharau. Wewe mtu unadharauliwa, unaenda tena kufanya nini? Yaani ingekuwa mimi wasingeniona tena.
Kwa hiyo shirikisho limedharau mashabiki
Sio mashabiki tu, limedharau Watanzania kwa interest zao binafsi.
binafsi.
Mimi nasema kupitia kamera hii, Watanzania popote mlipo, msishiriki mechi yoyote ya timu ya taifa, labda mwe mnalipwa.
Ndio.
TFF wao wanaenda wenyewe na kabodi kao kale wanaenda, kwa sababu wanacheza na
Lakini kumbuka ile ni timu ya taifa na
inasimamiwa na nani? Na TFF.
ha?
Ningekuwa mimi matukio yote yanayoandaliwa na TFF nisingekuwa naenda. Kwanza mimi ningekuwa mwenye timu hiyo ya Yanga wasingeiona tena.
Ha? Ha?
Ningeuza kila kitu, biashara imeisha. Huwezi kukaa maeneo ambayo watu waliopo ni wasenge wasenge, unakaa unafanya nini?
Lakini kumbuka kuna uongozi wa nchi na serikali. Sijajua serikali imetoa tamko lolote kwa tukio la jana tarehe 8 la kuahirishwa kwa mechi hizi.
Shida ni kwamba kwa taratibu za FIFA serikali haitakiwi kuingilia mambo ya michezo.
Haingilii kabisa.
Haiingilii.
Lakini kuna wizara husika haigusi chochote pale.
Sasa hapo ndo mimi nitashangaa.
Kuna wizara hapo. Kwa nini iitwe wizara ya michezo?
Sasa unajua sisi huku tunaita tu mambo kwa sababu ni majina.
Na haihusianishwe na mambo ya serikali. Lakini lazima kuwe na
Sasa kama unaita wizara ya michezo na waziri wa michezo ndiye alifutwa UMITASHUMTA, utaniambia na wizara ya michezo. Labda michezo ya kuchezeana akili. Sio umenielewa? Labda tuseme ni wizara ya michezo ya kuchezeana akili.
Tunachezeana akili hapa.
Maana siku niambia na wizara ya michezo ilifutwa UMITASHUMTA. Sasa hivi wizara ya michezo ina support goli. Kweli?
Goli la
Kweli? Hii ni labda wizara ya michezo ya kuchezeana akili. Sio michezo tunaomaanisha michezo.
Sio michezo hii.
Yes, sio sports. Michezo kuchezeana akili, kwa sababu kama mechi ya jana ya Simba na Yanga ni nini? Si michezo ya kuchezeana akili.
Hapo unatikisa hisia za watu, yaani akili zao, hisia.
Alafu sio tu hisia za watu, hata kiuchumi katika taifa. Mimi mfano nilikuwa nimeandaa juisi yangu ya miwa.
Kwenda kuyauza pale uwanjani.
Nimenunua miwa yangu pale na vijana nimewapa, nimenunua na limashini nikajua napiga hela.
Napiga hela.
Nimetumia 1 point something m ambayo nimeula wachuya kwa haya mamiwa, tukimaliza kipindi tukayale.
Kwa hiyo
Sasa watanirudishiaje hela yangu?
I see. Kwa hiyo sasa tuende kwenye aspect au kwenye category ya mambo ya kiuchumi hayo.
Yeah.
Nadhani kwa tukio hili limehujumu uchumi wa taifa.
Yes, ni hujuma kwa sababu watu wengi wamepoteza hela zao waliokuwa wanataka kufanya biashara.
Ni hujuma. Ndio.
Watu wengi pia naweza nikasema kama ni utapeli umefanyika kwa sababu watu wanaotumia kama vingamuzi wengine wamelipia.
Naam, naam.
Unajua mpira ni kitu cha kipumbavu, lakini inagusa maisha ya watu wengi, kwa sababu mimi na baadhi ya ndugu ambao nawafahamu wameshafia kwenye mpira mechi hizi za Simba na Yanga.
Easy.
Kuna ndugu ameshafia kwenye mpira kabisa, tena mtu wa muhimu sana kwenye familia alikufa, na hakika kama angekuwa hai jana tena angekufa, kwa jinsi ambavyo mpira umemuingia.
Huh?
Kama angekuwa hai na hakika angekufa tena.
Kwa tukio hili.
Alikufa kwa mechi ya Simba. Simba sio ilikuwa inacheza na timu gani ikafungwa, akaanguka chali. Yao wanafikisha hospitali ni marehemu, Simba inasawazisha, marehemu amekufa. Ndugu kabisa wa familia. Kwa hiyo mechi ya jana najua kabisa angekufa tena.
Kwa hiyo tukio la jana angekufa tena.
Sio, unielewa? Kwa hiyo hii inatufundisha kwamba nchini kwetu tunachagua nafasi nyeti watu wasio timamu.
I see. Lakini kuna marais wa vilabu hivi sijajua au hawatoi matamko yoyote.
Hawezi kutoa matamko kwa sababu si ni mambo ya kisiasa. Unajua nchi zetu hizi bwana, nchi huwezi kuleta mambo haya kama kwenye nchi kama Uingereza huko Hispania, huwezi kuleta ujinga kama huo.
Uwezo wote uzembe huu. Lakini tunatathmini, nilikuwa nafuatilia vyombo vya habari jana, tangu mechi hii iandaliwe, tamko la kuiahirisha limesikika nadhani jana saa 2 asubuhi au saa 4 asubuhi nadhani.
Yes. Ni tamko la kisanii kwa sababu mimi mwenyewe nimepitia page ya TFF, walikuwa wanahamasisha mchezo huu. Baadaye timu imekuwa tena wamegeuza kwa sababu Simba wametoa tamko kwamba washiriki. Kwani Simba ni nani nchi hii?
Nadhani kwa mujibu wa ratiba Kuna klabu mbili zinacheza, timu mbili hapo.
Hiyo ndio shida.
Wewe unadhani wangelipresi timu gani nyingine?
Sio wangereplace.
Au wangefanyaje?
Yaani Simba ni nani nchi hii mpaka acheze na hisia za watu kiasi hiki?
Simba ni nani?
Ni nani? Si ni timu tu ya Waarabu. Kwanza mimi ningekuwa yani wana Simba, yani wale wana Simba weusi weusi, ningewaambia waachane na hii club. Maana ni timu ya Waarabu in nature, sio timu ya Waafrika. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba hao viongozi wamechukulia mambo kihisia, sio kiuweledi. Kwa hiyo wamedhihirisha kwamba TFF hakuna watu wenye akili timamu wanaweza kutuvusha kwenye mchezo wa mpira wa miguu.
Lakini pointi yangu ni kwamba inakuwaje uahirishaji huu uwe ndani ya masaa machache kiasi hiki?
Si ndio ujue kwamba watu waliopo sio weledi, sio watu timamu, sio watu timamu.
Hawana umakini na shughuli zao.
Yaani tuna vilaza ambao tumewapa shirika la michezo Tanzania.
Nadhani kama kuahirishwa ingetangazwa wiki moja kabla, siku 7 kabla.
Na hata ukifuatilia, ukisoma, nimesoma hizo kanuni za michezo.
Hizo kanuni.
Ukisoma taarifa yenyewe ya TFF inatuonyesha kwamba waliofanya maamuzi yao kuahirisha mpira walikuwa na interest binafsi au na shinikizo binafsi. Sio umenipata? Kuna shinikizo, maana wamesema kwamba Simba walienda uwanjani hawakutoa taarifa kwa meneja wa uwanja wala kwa timu mwenyeji anayesimamia ambaye ndiye anawaalika Simba kwenye mechi.
Maana yake hawakufuata utaratibu.
Hawakufuata utaratibu wa eneo husika.
Wa eneo husika. Naam, naam.
Wachokonozi.